Jambo la pili, ndugu zanguni, ni kuwashukuru Watanzania wote wanaomiliki magari ya kampuni aina ya Land Rover. Kwanza kwa kuitikia wazo, lakini la pili kwa kufanya kwa vitendo. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yao, lakini nawashukuru sana viongozi wa klabu za Land Rover nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa kuamini ya kwamba Arusha inaweza kuhosti Land Rover Festival 2024 na kuvunja rekodi ya kumtoa Mjerumani anayeshikilia mpaka sasa kwenye rekodi zinazotunzwa kwa magari 632. La tatu, na ushukuru uongozi wote akiwemo Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri wetu Mchengerwa ambaye ndio waziri anayesimamia sekta yetu au wizara yetu ya serikali za mitaa. Kwanza kwa kulielewa wazo na kulipokea na kusapoti, lakini bila kusahau wanahabari ambao kwa kweli mmekuwa sikio na sauti ya kwamba kila ambacho tumekitamani nyinyi mmekichukua na kukipeleka kwa wananchi. Na hatimaye leo siku ya Ijumaa ya tarehe 11 tunamalizia maandalizi yetu tukishuhudia misafara ya magari aina ya Land Rover, Defender, Discovery, Range yakitoka kwenye kona zote za bara letu la Afrika kuelekea hapa Arusha. Tangu juzi tumeanza kupokea wageni na jana tumeanza kupokea wageni wengine, na nyinyi wenyewe mashahidi, wengine mmewaona wametoka Mombasa, wengine wametoka Malawi, wengine wanatoka Zambia, wengine wako njiani wanatokea South Africa, wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka Rwanda. Hii yote ni kazi tuliyoifanya pamoja kati ya viongozi wetu wakuu kutupa baraka tulifanye tukio hili, lakini pia wanahabari kwa sehemu ya mchakato huu na wale waliokuwa na wengine ni viongozi wa klabu za Land Rover mbalimbali, na mwishowe mtu mmoja mmoja aliyenunua gari lake kukubali kuja kwetu Arusha kututembelea, kufurahi pamoja na sisi na kushiriki mafanikio yake kupitia gari alilonalo la Land Rover. Mambo matatu ambayo tunayo. Moja, mpaka sasa hivi tunavyoongea mchana huu tumeshavunja rekodi ya Guinness kwa idadi ya magari ambayo yamesajiliwa ya Watanzania wenyewe. Mpaka sasa tumeshamng'oa Mjerumani kwenye ramani ya rekodi ya magari mengi zaidi yaliyowahi kutokea kwenye msafara mmoja. Tunachosubiri ni kukamilisha tu utaratibu. Maana yake kusubiri tu kwamba magari yajipange, watu wa Guinness waone, alafu waseme tunawapa ushindi wenu. Kwa rekodi hii ambayo Watanzania tumeingia na kwenda kuivunja, ni mafanikio makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali nzima kuendelea kutunza na kulinda amani ya nchi yetu ikiongozwa na viongozi wetu wa dini wanaotuombea usiku na mchana. Kwa kuwa pasipokuwa na imani tusingekuwa na ndoto ya kuwa na jambo hili, na pasipokuwa na amani tusingekuwa na uwezo wa kuwakusanya watu kutoka mataifa mbalimbali wakaja kwenye nchi yetu Tanzania na kuja katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa katika hilo naendelea kumpongeza Rais, lakini nikiwapongeza Watanzania wote kwa kukubali kutokuivunja amani ya nchi yetu, kwa kuwa huo ndio msingi wa kila kitu. Ni kama vile afya unapokuwa mtaji wa binadamu, na si kama taifa, amani ndio mtaji wetu. Jambo la pili, Watu wote wanaokuja, wale ambao bado hawajajiandikisha, ningeomba kutumia fursa hii wajiandikishe, na ni rahisi sana. Yaani tumefupisha mambo mengi kuhakikisha kwamba tunachukua takwimu. Tumeshazidi magari yaliyowekwa rekodi na Mjerumani, lakini tunataka tuwanyooshe vizuri kwa kuwapiga gepu ambalo hawatalalamika. Yaani tunawaacha kwenye gepu ambalo hata akitokea mwingine kwenye taifa jingine akataka kufurukuta naye kutaka kutujibu sisi Tanzania, akiona namba pale aseme haiwezekani, niachane na hii biashara. Na haya magari yote ni yale ambayo yamekuwa registered na Watanzania wenyewe. Kwa ndugu zetu wanaokuja Kenya, wanaokuja kutoka Rwanda, Burundi, Uganda, wanaotoka Zambia, Malawi, wanaotoka sehemu zingine South Africa, wanakuja kusherehekea pamoja na sisi. Lakini rekodi hii imevunjwa na Watanzania wenyewe. Yaani ingelikuwa ni uwanja wa Mkapa tungesema sold out, kwamba tuko full packed. Na hapa hatutataja namba kwa sababu Watanzania tunataka wote wanaojiandikisha kuanzia hivi tunavyokwenda mpaka leo usiku na mpaka kesho asubuhi, kwa sababu tutakuwa na tuna watu tumewaandaa zaidi ya 100. Atakuwa anakuuliza tayari umeshajiandikisha? Kama bado, tunataka tupige rekodi ambayo tukija kufika pale Kisongo mtu akiangalia gap lile, yani sio nitumie lugha gani, yani hatutaki mtu mwingine atujaribu. Na najua walikuwa wanachukulia poa nchi yetu, walikuwa wanafikiri jambo halitawezekana. Na mfahamu kuingia kwenye rekodi ya Guinness ni mafanikio makubwa sana na inabeba picha kubwa sana katika taifa letu. Sasa nitoe utaratibu. Magari yote yanayoingia wana mahala ambako watu wamechagua pa kwenda kulala. Lakini kesho kuanzia saa 11 alfajiri tutakuwa pale King'oli tunajipanga, na utaratibu wa sheria za Guinness, yanakaa magari mawili, unaacha nafasi ya mita 4, yanakuja magari mengine tena mawili, kwa sababu picha zitachukuliwa kutoka angani ili iondoe nafasi ya mtu kusema yale magari yametengenezwa. Pamoja na rekodi tunaojiandikisha nayo, lakini pia kutakuwa na drone zitakazopiga picha, na masharti ya Guinness lazima magari mawili unaacha urefu wa mita 4, yanakuja magari mengine mawili. Kwa ningeomba sana, kesho kutakuwa na askari watakaotusaidia kujipanga vizuri na vijana wa kutusaidia kujipanga vizuri, ili tuhakikishe tunafata ile protocol ya ndugu zetu wa Guinness. Tumeshakuwa na idadi ya magari ya kutosha na tunajua kwa namba tayari tumeshavunja rekodi. Sasa tunachokiomba tukubali kufata masharti yao, wasitafute dosari. Yaani hii ni mapambano na ushindi huu ni wa taifa zima, sio wa mtu huyu mmoja. Nyote wote mnajua, mnaoamini katika vitabu, alitumwa Yesu tu, si Wakristo wote tupo. Alitumwa mtume, Waislamu wote tupo. Tafasiri yake ni kwamba wazo linaweza likawa la mtu mmoja, wazo limetoka kwa watu wa klabu, limetoka wapi, lakini mwisho wa siku tunakuwa kitu hicho kimoja kama taifa. Kwa hiyo niwaombe sana, kesho kuanzia saa 10, na kesho ndio siku muhimu sana. Yaani usimisi ukawa na gari lako kalala ukasema mimi nitaenda Kisongo, tunakuomba uje kwenye paredi, kwa sababu tunayotaka kuivunja rekodi ya kwanza ni rekodi ya paredi. Wenzetu Ujerumani walikuwa na urefu wa kilomita 7. Sisi tunataka tuwe na urefu wa kilomita 12. Yaani tunataka kuongeza kilomita 5 zingine. Yaani lugha yetu kwamba asiwepo mtu mwingine wa kujaribu hata kubipu. Ifike hatua watu waache tu kama Tanzania kwenye upande wa rekodi ya parade ya Land Rover ndefu kuliko zote wamebaki wao daima. La pili, ziko barabara tutakazopita. Barabara hizo wanahabari nitawapa. Lakini tunapoanzia King'oli Tutakuja mpaka hapa mjini na tutazunguka upande wa mnara wetu. Kwa kuwa pia tunataka tumwenzi Mwalimu Nyerere aliyekuja kutangaza azimio la Arusha akiwa kwenye gari aina ya Defender. Kwa hiyo ningeomba sana kutumia fursa hii pia kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha radhi ya kwamba kama una jukumu lolote lile la muhimu la kutoka na gari, basi kesho kama una Land Rover baki tu nyumbani, nenda kwenye kituo chako kajiandikishe ili umchague mwenyekiti wako wa mtaa au wa kijiji. Tusingependa upate usumbufu kwa kuwa kutakuwa na magari 1000. Jamani, sio utani, ni msafara mrefu sana. Nyinyi wenyewe umeona magari ya viongozi yanavyokuwa, wakipita viongozi magari 10, 20, 30, unaona foleni inavyokuwa. Sasa haya yanakuja magari 1000, maana yake kutakuwa na msafara mkubwa ambao haujawahi kutokea, sio tu kwenye historia ya nchi yetu, bali kwenye historia ya dunia. Kwa kuwa ndio maana tunakwenda kuandikwa kwenye rekodi ya wapi? Ya dunia. Kwa hiyo kwa pointi kama hiyo, ningewaomba sana wananchi wa mkoa wa Arusha, kama una shughuli yoyote ile ya ulazima wa kutoka, kama una shughuli yoyote ile ya ulazima wa kufanya nini, wa kutoka na gari, basi ningekuomba uvumilie siku ya kesho, na ni masaa machache tu, kuanzia saa 11 ile alfajiri mpaka saa 5 tutakuwa tumeshafika sisi wapi? Kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo na wewe utakuwa umeshiriki. Lakini la pili ninaloomba wananchi wa mkoa wa Arusha, tujitokeze kwa wingi kufurahia mafanikio ya wenzetu. Aidha ni gari lako au huna gari, lakini hebu njoo tuungane na ndugu zetu katika ushindi. Hata wewe kitendo cha ile picha ikichukuliwa na watu wa Guinness wakapeleka kwamba si tu kwamba Land Rover bali wananchi wote wamesapoti, itakuwa ni tukio la aina yake. Kwa hiyo kwenye kona zetu tutakazopita, mkiwepo wananchi mmejitokeza kuona magari aina tofauti ya aina ya Land Rover. Kuna vijana wetu hapa Arusha wameyaboresha magari, wametengeza katika kiwango kikubwa. Njooni pale muone ubunifu wa watu, muone namna ambavyo Watanzania wameamua kuitika na kuipokea kauli yetu ya kuvunja rekodi ya dunia. Kwenye uwanja kule tuna tuzo nyingine tunayoiwania ya kuwa na magari mengi ya aina moja yaliyopaki kwenye eneo moja, na hiyo nayo tumejaza, tunaitaka. Kwa kuwa na yenyewe hiyo tuzo tunaitaka, msijisikie vibaya kwa kuwa pale eneo lote tumelitenga kwa ajili ya kupaki magari ya aina ya Land Rover. Kwa hiyo kuanzia roundabout kuja huku, kama kuja hapa airport ya Kisongo, Arusha Airport, maanake hapo watapaki watu wengine na gari zao. Lakini kutokea pale roundabout kwenda ile eneo lote tumelitenga kwa ajili ya Land Rover Festival. Kuna mahala utaona tumeweka kama fence mbalimbali. Hizo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale magari yote yatakayokae pale, na tutapiga picha ya drone, na penyewe tunawania tuzo ya magari mengi ya aina moja au brandi moja yaliyopaki kwenye eneo moja, na hiyo tuzo tunaitaka. Yaani tunataka tuwapige Wajerumani alafu tuwape na bonus. La tatu katika hilo, wananchi wote wanakaribishwa kule kwa kuwa hakuna kiingilio. Kama ambavyo tumesema kusajili haya magari ni bure na kule hakuna kiingilio. Tumeleta wanyama, wanaopenda kuangalia wanyama waje, watakuta kuna simba, kuna kila aina ya mnyama yuko pale, na kuangalia wanyama ni bure kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hizo siku zote tatu anakaribishwa kwenda kuangalia wanyama. Lakini pia tumeweka michezo ya watoto, njooni na watoto, watoto wafurahi. Lakini pia kuna watu wenye magereji yao tumewapa nafasi pia, na kuna kila aina ya chakula. Lakini kwa kipekee siku ya kesho pia tunatambulisha dunia ijue ya kwamba nyama bora na nyama nzuri ya kuchomwa Duniani inapatikana Arusha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Masai wanaojua kuchoma nyama vizuri kwa kutumia fimbo zile, nao watakuwepo pale. Kwa kama Guinness wanachukua rekodi pia ya nyama, tunataka tuichukue na yenyewe hiyo tuzo, tuvunje pia hiyo rekodi. Lakini ifahamike siku ya Jumamosi ambapo pia tutakuwa na magari 300 yataenda kupaki au kukempu ndani ya mbuga yetu Arusha National Park. Magari 300 kwa wakati mmoja ndani ya mbuga, na yenyewe tuzo tunaitaka. Si kama tumeelewana vizuri? Yaani mwaka huu mpaka waombe po. Tunaenda tena kuipigania hiyo tuzo ya kupaki magari mengi ndani ya hifadhi kwenye eneo moja kwa wakati mmoja. Kwa kuna watu watafanya camping ndani ya mbuga yetu Arusha National Park zaidi ya magari 300. Lakini of course pale Ngurdoto pia kuna watu watafanya camping, na pale kwenye uwanja wetu kuna watu watafanya camping. Kwa hiyo tunataka pia tuchukue tuzo nyingine au tuvunje rekodi nyingine ya kupaki magari mengi kwenye national park za kwetu ambazo zinaweza kuingia kwenye rekodi. Kwa hiyo hii ni picha ya haraka haraka au kwa ujumla kuelekea kwenye tukio letu la kesho. Lakini faida ziko nyingi sana, najua na nyinyi wenyewe mshaziona. Fikirieni sasa hivi magari yaliyoko hapa Arusha, wanaouza mafuta wanajisikiaje? Mmemhoji watu wengine wametoka Mombasa, sasa hivi wamepumzika, wamelala. Chakula wanakula cha nani? Maana yake ni faida kwa kila mtu. Wazeni huko njiani wanaokuja huko, wanaposimama, wanachokula, wanachokunywa, maanake kila mahala wanatuachia pesa. Na hawa wageni ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuwapokee katika mkoa wetu kwa ukarimu mkubwa, kwa kuwa si tu kwamba wamekuja kuungana na sisi kuvunja rekodi, lakini pia wamekuja kutuchangia kwenye pato letu la taifa kupitia shughuli za kiuchumi tunazozifanya. Kwa 100% tukio hili limegharimikiwa na serikali kwa 100%. Hakuna mtu wa private sector aliyechangishwa. Mkoa wa Arusha wote tulisema wafanyabiashara wasichangishwe, bali serikali tutengeneze mazingira mazuri ya wao kufanya biashara. Na ndio maana watu wote wanaotoa huduma ya vyakula, ya vinywaji, waliopata maeneo kule Kisongo kwenye viwanja vyetu, hakuna hata mtu mmoja aliyelipia. Wewe unataka kwenda kuingia kuangalia wanyama, kufurahia magari, hautalipa hata 100. Lakini kubwa kuliko ni upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha serikali yake inatengeneza mazingira wezeshi ili wananchi waweze kupiga hatua. Na kwa wale ambao walipatapata maombi na nini, wote wamepelekewa barua kuwashukuru.